Idara ya ujasusi imefaulu kuweka mkono dhidi ya watu wane watuhumiwa uporaji ndani mwa kitongoji cha Moba. Wamekamatwa usiku wa Disemba 31 mwaka wa 2019 mjini Kirungu. Miongoni mwa watuhumiwa hao wawili wametoroka, amefahamisha mkuu wa ujasusi. Wakiswalikwa, watuhumiwa hao wamekiri tuhuma dhidi yao ni ya uhakika. Wamepora vitu muhimu baina kadhaa na kuvilinda katika nyumba moja kwa kuviuza baadaye.
Maanake mie vyangu ejo alikuwa naiba, mimi nauzisha telefone, sabufa, mapano, tumaviti na maekra.
Tuwa tunauzisha tu batu bakuyakuya tu pasoko papa kutoka Kasenga, Kala, Maseba, tunabauzisha bitu sa vile maradio, matelefone. Tuwa tunaiba tu mumugini mule mule, tunakorofeshaka tu batu tukibakutana nayo sa vile tutoto tunatusomba matelefone mumasalo. Maisha tu njo tushinda tu ya kufanya mzee.
Baada ya kujihusisha kwa kina, ujasusi utawaweka mbele ya mahakama ya amani kwa kufuatiliwa kisheria. Mara nyingine, mkuu wa ujasusi amesema kutoriziwa na kutoroka kwa watu wao wawili wengine kati ya wale watakaosafirishwa kwenye mahakama ya amani waliofaulu kutoroka katika gereza ndogo ya polisi mjini Mubaporo, amesema mkuu wa ujasusi. Nikiripoti kwa niaba ya Star Station Media, Isidoro Kashule kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.